J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sports Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tunafahamu Simba wako pale nchini Misri kwa ajili ya kucheza mchezo wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kule CAF, na kikubwa hawa ndio mastaa ambao namba zao zinavibeba vilabu vyao, hivyo Simba dhidi ya Al Masry au Al Masry dhidi ya Simba. Na ukiangalia kikosi cha Simba kisha ukachungulia pale Al Masry, kuna kitu utagundua kuhusu mastaa wawili Jean Charles Ahoua na Fakhreddine bin Yusuf ambao Jumatano watakuwa na shughuli nzito dakika 90 wakionekana kuishika mechi. Mastaa hao katika timu zao wanaonekana kuwa ndio ambao wamebeba matumaini makubwa ya kufanya vizuri na kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa iko hivi au namaanisha hivi. Jumatano hii Al Masry itaikaribisha Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua robo fainali utakaochezwa kwenye uwanja New Suez nchini Misri, ukiwa ni wa mkondo wa kwanza kabla ya kurudiana Aprili 9 hapa jijini Dar es Salaam. Takwimu zinaonyesha Simba wakati inapambana hatua ya makundi na kumaliza kinara wa kundi A ilifunga mabao 8, huku nyota ambaye amechangia mengi zaidi ni kiungo mshambuliaji Jean Charles Ahoua aliyehusika na mabao 4 baada ya kufunga mawili na kuasisti mabao mawili. Kwa upande wa Al Masry waliomaliza nafasi ya pili kwenye kundi D, Fakhreddine bin Yusuf alifunga mabao 3 ya timu hiyo hatua ya makundi kati ya 7, akionekana mshambuliaji raia wa Tunisia ndiye ambaye tishio kwenye kikosi hicho cha Al Masry ya pale nchini Misri. Mabao hayo ya bin Yusuf ni samba amefungwa na Kibu Denis wa Simba katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, akizidiwa na Ifeanyi Ihemekwele wa Enyimba FC mwenye 4 na kinara Ismail Belkacemi wa USM Alger aliyefunga mabao 5. Nyota wengine waliofunga mabao ya Al Masry katika hayo 7 yalifungwa na Mahmoud Ramadhan aliyefunga mawili, huku Mido Gaber na Mohamed Hashim wakifunga bao moja kila mmoja. Kwa upande wa Simba, mbali na Kibu Denis mwenye 3, mwingine ni Leonel Ateba na Jean Charles Ahoua ambao kila mmoja amefunga mabao mawili, huku Mohamed Hussein Tshabalala akifunga moja na kuifanya timu hiyo kufunga mabao 8. Ukimweka kando Jean Charles Ahoua kutoka Simba, nyota wengine ambao wamechangia mabao mengi zaidi, mwingine ni Leonel Ateba aliyechangia 3 akifunga mawili na kuasisti bao moja. Kwa upande wa Al Masry, nyota timu hiyo hawana namba nzuri ya kutengeneza mabao kwa sababu Karim Bambo, Khalid El Gandu, Salah Muhsin wametengeneza moja kila mmoja wao, wakitegemea zaidi mshambuliaji wao Fakhreddine bin Yusuf. Kwa nyota waliotengeneza nafasi kubwa, Jean Charles Ahoua wa Simba amewapiga bao tena Waarabu, kwani ametengeneza nafasi 4 akizidiwa moja tu na beki wa kulia anaitwa Fidel de Souza anayechezea Black Bulls FC ya Msumbiji anayeongoza akiwa nazo 5. Kwa upande wa Al Masry inamtegemea kiungo anaitwa Khalid El Gandour ambaye hadi hatua makundi zinatamatika ametengeneza nafasi kubwa 2 tu, ikionyesha wazi nyota ya Simba na namba nzuri tofauti na wapinzani wao tangu michuano imeanza. Pia Jean Charles Ahoua amewapiga bao mastaa wa Al Masry kwa kutengeneza nafasi nyingi kiujumla, kwani ametengeneza nafasi 16 sawa na kiungo mshambuliaji anaitwa Lassine Rabil wa RS Berkane ya Morocco, akizidiwa na Kalu Nweke wa Enyimba ya Nigeria aliyetengeneza 18. Nyota wanaoongoza kupiga pasi sahihi dakika 90, Simba inaongoza kwani kiungo wake Yusuf Kagoma anashika nafasi ya 8 akiwa na usahihi wa asilimia 57.1, nyuma ya beki wa kati anaitwa Adam Alilet wa USM Alger ya Algeria anayeongoza kwa asilimia 82.8. Alilet anafuatiwa na kiungo mwenzake wa USM Alger anaitwa Osama Chita anayeshika nafasi ya pili akiwa na usahihi kwa asilimia 70.7, huku kwa upande wa Al Masry Mohamed Said Makhaluf anashika nafasi ya 47 baada ya kupiga pasi zenye usahihi kwa asilimia 41.4. Hata hivyo, licha ya rekodi hiyo nzuri, tangu mwaka 2018 Simba hajawahi kuvuka hatua robo fainali kwenda hatua nusu fainali, kwa sababu kwa misimu yote mitano kati ya 7 ilijikuta ikiishia hatua robo fainali, huku ikidhamiria kuvunja mwiko huo ndani ya msimu huu wakiwa wanajiona kama wamejipata. Kwa upande wa kocha wa Simba Fadlu Davids amesema kwamba ameridhishwa kwa kiasi kikubwa na maandalizi ya timu hiyo tangu ilipowasili pale nchini Misri, huku wachezaji wakionyesha utayari kwa ajili ya mchezo huo ambao ni mgumu kule ugenini, jambo linalompa matumaini ya kufanya vizuri katika mchezo huo. Simba iliyomaliza kinara kwenye kundi A na pointi 13 imepangiwa na Al Masry ambayo imemaliza ikiwa nafasi ya pili kwenye kundi D na pointi 9, nyuma ya wapinzani wao kutoka Misri wanaitwa Zamalek ambao ndio mabingwa watetezi wa michuano hiyo msimu wa mwaka 2023-24. Kitendo cha Al Masry kumaliza nafasi ya pili huku Simba ikimaliza nafasi ya kwanza kimezifanya timu hizo kukutana tena, ambapo pambano hilo la Aprili 2 litakuwa ni la tatu kwa kukutana kwa miaka hivi karibuni baada ya mwaka 2018. Timu hizo zilikutana raundi ya kwanza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mechi jijini Dar es Salaam zilitoka sare ya bao 2-2, ilikuwa ni Machi 7, 2018, kisha marudiano Misri zikatoka suluhu ya bila kufungana ni bila bila, ilikuwa ni Machi 17, 2018, na Simba kutolewa kwa mabao ya ugenini. Hizo ndio rekodi za Simba dhidi ya Al Masry ya pale Misri. Mchezo kwa upande wako unategemea utakuwaje? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.